Zaburi 122 mstari wa 6 hadi wa 7 kinasema, itakieni amani Yerusalemu. Ile Kiingereza kinasema, pray for the peace of Jerusalem. Kwa maana yake nini? Ile takieni amani ni kwa njia ya maombi. Sio unaamka tu naitakia amani Tanzania. Maombi kwa ajili ya amani ya nchi. Na anasema hivi, itakieni amani Yerusalemu na wafanikiwe waliokupendao. Pray for the peace. Kuomba juu ya amani ya Yerusalemu, then wafanikiwe wale wanaokupenda. Kama unaipenda utaiombea. Kama unaipenda utaiombea. Na ukiombea unafanikiwa. Kwa maana yake nini? Maombi, huduma ya maombi au nafasi unaojipa au unaochukua ya kimaombi inakupa mafanikio ya mwilini. Inasema hivi, ombea amani juu ya Yerusalemu na wafanikiwe wale wakupendao. Na isema wafanikiwe, hakusema tufanikiwe rohoni. Wafanikiwe wale wakupendao. Anasema amani na iwe ndani ya kuta zako na mafanikio ndani
ya nyumba zako.
Ya nyumba zako. Eneo mbalimbali, sio moja, sio mawili. Kila eneo linalokuhusu within your places, zaidi ya moja. Lakini kwa nini? Kwa sababu kwanza umeombea. Kitakachokupa matokeo si tu umeomba. Ukiomba ukiwa unafahamu kwamba ninaomba hapa, ninafanya transactions, ninafanya exchange, ninatoa mimi maombi yangu, then ninapata kutoka kwa Mungu. Ndicho kitakachokupa matokeo. Sababu usipojua hakitokei. Inasema hawajui wala hawafahamu na utembea gizani. Kwa kama haujui na haufahamu, hauwezi kupokea. Unapokea kile unachojua. Kwa unapoomba ukijua kabisa kwamba ninafanya maombi haya kwa ajili ya, na ninaomba mpaka kutoka ndani ya moyo wako, unaomba kutoka ndani ya moyo wako kwa kumaanisha na kwa kumhusisha Mungu. Unaomba ukitaka yale mambo yatokee. Una uhakika huku Mungu atakujibu. Kwa unaomba kwa ajili ya taifa, unaomba kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Utakia amani Yerusalemu. Kwa ukitakia amani Tanzania, unafanikiwa ndani ya nchi ya Tanzania. Unapotakia amani eneo ulilopo, unafanikiwa ndani ya huo ile eneo ulilopo. Unapotakia amani kwenye mazingira unafanya biashara, biashara yako inafanikiwa kwenye hayo hayo mazingira ambayo unafanyia biashara. Unapotakia amani kwenye mitaa ambayo umewekeza, mafanikio utapata kwenye hiyo mitaa ambayo umewekeza. Na unapotakia amani ufalme wa mbinguni ndani ya nchi ya Tanzania, Mungu atakufanikisha pia kwenye mambo ya maisha ya kwako. Kwa hiyo maana yake nini? Maana ni kwamba maombi yanayohusu ufalme wa mbinguni yanavuta, yana attract, yanafanya kazi kama sumaku, yanavuta thawabu kutoka kwa Mungu, divine rewards. Kwa hiyo maombi ni huduma ya kifalme ambayo inavuta au inamtengenezea mtu mazingira ya kupokea package fulani kutoka kwa Mungu kwenye swala zima la maisha yake. Isaya 62:6 inasemaje? Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msiwache akakae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kuifanya kuwa sifa duniani. Kwa ukikaa kwa ajili ya taifa, ukaomba kwa ajili ya nchi, lakini ukaomba kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ndani ya nchi. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Kiu ya Mungu ni kuona ufalme wa mbinguni ukitawala na kutamalaki kwenye maisha haya duniani. Ndio maana wanafunzi walipomwambia Yesu tufundishe kusali, akaambia msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Then akasema utupe mkate wetu wa kila siku. Kwa mkate wa kila siku unafuata baada ya kuwa mapenzi ya Mungu na ufalme wake umekuja hapa duniani. Kwa kiu ya Mungu si kuona kwamba tunaanza kuomba juu ya mikate yetu ya kila siku, bali kuanza kuomba kwanza ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani, then yanafungua mlango juu ya mikate ya kila siku. Ndio maana alivyopangilia ule mpangilio, mkate wa kila siku haukuja kabla ya ufalme wa mbinguni kuja. Alisema ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika huko mbinguni. Then utupe leo mkate wetu wa kila siku. Unajua milango ya mkate wa kila siku inafunguka baada ya kuwa umeshughulika na ufalme wa mbinguni kuja na mapenzi ya Mungu kutimia mahali ambapo upo.
Kwa unapoomba ufalme wa mbinguni uje kwenye eneo uliopo, uje kwenye nchi uliopo, kwenye mazingira uliopo, na mapenzi yake yatimizwe mahali ambapo unahusika napo, then panafungua mlango wa mkate wako wa kila siku. Ndio maana Yesu alivyowatuma wale wanafunzi wake kufanya kazi ya ufalme, akawaambia msichukue mikoba miwili, usibebe fimbo mbili, usibebe kanzu mbili, usimsalimie mtu yeyote njiani. Wakaenda wakakaa huko, wakapiga injili. Walivyorudi akauliza, mlivyoenda, mlivyowatuma kule, mlipungukiwa na chochote? Petro akasema hatukupungukiwa na kitu chochote kile, kwa sababu unaposhughulika na interest za ufalme, milango ya mkate wa kila siku inafunguka upande wako. Unaposhughulika na ufalme wa mbinguni, Mungu anashughulika na mambo ya kwako. Ndio maana nikakwambia unapokuwa dedicated kwenye mambo ya ufalme, Mungu anakuwa committed kwenye mambo ya maisha yako.